Wapendwa wanafamilia ya Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Leo Jumanne, juma la tatu la Kwaresma, tarehe ya 26 mwezi wa 3 mwaka 2019. Kwanza tusikilize neno la Mungu. Somo la Injili lilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 18 aya 21 hadi ya 35. Petro alimwendea Yesu akamwambia, Bwana, ndugu yangu akinikosea mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletwa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akasema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyewiwa denari 100. Akamkamata akamshika koo, akasema, nilipe uiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake, akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapolipa ile deni. Basi wajoli wake walipoona yaliyotendeka walisikitika sana, wakaenda wakamwelekea bwana wao, wakamweleza yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nilikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi, nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhabika, akampeleka kwa watesaji hata atakapolipa ile deni yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Neno la Bwana. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, na sasa tutafakari neno la Mungu. Ujumbe unaopatikana katika Injili ya leo ni msamaha. Msamaha kwa ndugu yako, rafiki yako, jirani au mtu yoyote yule uliyehitilafiana naye. Yesu anamwambia Petro, sisemi usamehe mara saba tu, bali 70 mara saba. Ni maneno haya yanapatikana katika aya ya 22 sura hii ya 18. Yanatuonesha Yesu anasema kwamba tusamehe, msamaha usio na ukomo, msamaha usio na mwisho. Ni msamaha ambao lazima utoke ndani ya moyo wako, wewe uliyekosewa na wewe uliyekosa. Ni msamaha ambao kama vile mtu anapokosea, anapoomba msamaha kwa kosa alilolitenda, hivyo nawe unayeombwa msamaha uwe radhi kumsamehe aliyekuomba msamaha. Pia usihesabu amekukosea mara ngapi ndipo umsamehe. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, unaweza kujiuliza, ndugu yangu atakayenikosea ni yupi? Je, Ni yule tuliyezaliwa pamoja? Ni mwanafunzi mwenzangu? Je, ni mfanyakazi mwenzangu au ni nani? Jibu hapa ni kwamba ndugu yangu ni mtu yeyote yule ninayeishi naye katika mazingira niliyopo, kanisani, shuleni, kwenye jumuiya ndogo ndogo na mahali pengine katika jamii yetu. Ndugu yangu ni wewe unayenitazama kupitia kipindi hiki na kunisikiliza. Ni mimi na wewe Yesu anatuambia leo na kutukumbusha kwamba kama nimekukosea au wewe umenikosea, basi tusameheane na msamaha uwe ni msamaha usio na ukomo, wala kuhesabu ni mara ngapi nimekukosea au wewe umenikosea. Uwe ni msamaha unaoimarisha na kudumisha upendo kati yetu. Mpendwa mtazamaji, tunapoendelea na tafakari hii hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma, kipindi ambacho tunatafakari juu ya matendo mema kwa wenzetu na wahitaji, yanipasa mimi na wewe kujiuliza, je, ni mara ngapi mimi na wewe tumefanana na yule mtumishi mbaya ambaye Bwana alimsamehe deni yake, lakini yeye alipomkuta mdaiwa wake alimkaba koo? Ni mara ngapi mimi na wewe tunafanya kosa, tunasamehewa, lakini nashindwa kusamehe na kuwa na moyo mgumu kusamehe? Mpendwa mtazamaji, yule mtumishi alipokutana na mdaiwa wake alimtia kifungoni, alimtia gerezani. Tunaambiwa lakini yeye hakutaka, alimtia kifungoni hadi atakapolipa ile deni. Mpendwa, yapo madeni na kipo kifungo kinachotusumbua sisi wanafamilia ya Mungu kwa sasa, nacho ni majivuno na ubinafsi. Kutokana na ubinafsi, yule mtumishi hakukumbuka aliyofanyiwa na bwana wake, bali yeye aliangalia kile kinachompasa yeye, akamtia mdaiwa wake gerezani hata atakapolipa ile deni. Ubinafsi na majivuno haya yapo pia katika jumuiya zetu, yapo pia kati yetu sisi wanafamilia ya Mungu, na tunashindwa kusamehe, tunabaki tukiwa gerezani sisi wanafamilia ya Mungu. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, tunajiona kwamba hatuwezi kusamehe kutokana na hali yetu tulionayo ya kimaisha, kutokana na cheo chetu tulichonacho. Yaani pasa mimi na wewe kutafakari upya, kusamehe na kuona ni namna gani ya kuweza kuishi na wenzetu tukiwa tunatoa msamaha usio na ukomo. Hivyo basi, ni wajibu wetu kujitoa katika gereza au kifungo hiki. Katika aya hii ya 31 sura hii ya 18 tunaambiwa watumishi wenzake walipoona jambo hilo walisikitika, wakaenda kumpasha habari bwana wao juu ya mambo yaliyotukia. Mpendwa mtazamaji, tusisubiri hadi tuambiwe kuwa sisi ni watumishi wabaya kama yule mtumishi, bali tukiambiwa hivyo basi tutaadhibiwa, na ni dhahiri kwamba tumeshindwa kujitoa katika gereza au kifungo hiki, na tunastahili adhabu kama yule mtumishi. Ni wajibu wangu mimi na wewe kusamehe, kwani msamaha unadumisha upendo ambao ni amri kuu aliyotupa Bwana wetu Yesu Kristo. Na pia kwa kusamehe, na Baba yetu wa mbinguni atatusamehe, na kila mmoja wetu atamsamehe ndugu yake kwa moyo wake wote. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateri Jafeti Tarimo wa Jimbo Katoliki la Moshi, mwaka wa pili wa masomo ya theolojia, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala.